Alafu nilimwambia Bishop kwamba nataka kuzungumza na hawa wasichana wa Geita hawa. Hawa wasichana wa Geita hawa ndio tunataka tuzungumze mimi na wao. Tusemezane mimi na nani? Na wao. Kwani hata ukinichukia utanifanya nini? Si nikimaliza mkutano naenda kwetu. Lakini nataka nizungumze na wasichana wa Geita. Wasichana wa Geita, nyosha mikono namna hii. Yes. Hey. Yaani ukweli sijaona hata msichana mweusi hapa. Wasichana wote warembo wako hapa Geita, jipigieni makofi. Hivyo. Unajua hata mwingine wewe acha niseme. Ukimwambia mwingine msichana jipigie makofi, hata jitambui, ana kushoto anaangalia kulia. Kwani wewe hujijui kama ni msichana? Yaani mpaka hajijui kama yeye ni msichana, sijui ni mama, mradi alishazalishwa, keshakata tamaa, yaani haoni kama ni msichana au mvulana. Anajiuliza hivi mimi ni msichana au mama mzee? Nakwambia hivi, ulivyo wewe ni msichana, piga kelele kwa Yesu. Ndio. Na niwaombe sana, hii biashara ya kuishi hamjiamini amini. Wasichana wakishazalishwa wajiaminiki tena. Wanapoteza matumaini, wanasema haiwezekani tena. Asante mpiga tarumbeta, ngoja niongee na hao watoto dakika mbili. Yaani akishazalishwa atajiangalia kifuani, anasema sasa biashara imekwisha, maana kule hawanioni tena, la nikipita sijui wananionaje. Wacha ushamba, kaa upendeze, vaa vizuri, simama kwenye zamu yako. Wewe unafaa kuliko wanawake wote. Tabia ya kutukata, ya kujikataa inakuondoa kwenye uwepo, inaondoa uhalali wako. Inaondoa uhalali wako, na sio kwa wasichana, hata kwa wavulana. Kuna wavulana walishajikataa. Oh, mimi kila demu nikimtokea anatolea nje. Kaoe, kaoe. Hawakutolea nje ila kaoe. Haleluya. Sio kila demu anakutolea nje. Kaoe au kaoge. Lakini Yesu akija anakufundisha mpaka kuoga. Kuna watu walikuja kwa Yesu hata kujimwagia maji hivi hawataki. Kutokuoga na lenyewe ni pepo jingine kama mapepo mengine. Uchafu ni pepo jingine kama yalivyo mapepo mengine. Haleluya. Nimesema sio wanawake, hata wanaume hapa. Tunaelewana? Yaani mpaka akiendesha bodaboda yake kupanda, unapanda na mashaka mpaka unafika huko hoi, kichwa kinauma, koti lile hajalifua. Ishindwe hiyo roho kwa jina la Yesu, tunataka watu wafunguliwe. Haleluya. Yesu akasema mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Muwe uhuru. Uhuru maana yake nini? Yaani mpaka ujitaki, unajikataa. Mimi ningekuwa najikataa, ile kupigwa nilipigwa YouTube na mitandao mingine ningeshajikataa. Lakini nakwambia hapa nilipo na miezi 5 nyumba yangu sijui. Malawi, South Africa, Ivory Coast, Congo, Burundi na kadhalika na pepe pepe pepe. Huyo ndio Mungu tuliyemgoja atusaidie. Nilipoimba Simba na unguruma na nina ujasiri huo kweli. Yaani kabisa. Nakwambia hivi. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Ujiamini kwa sababu hata wewe mwenyewe hujijui. Hapa ukiulizwa majina yako utatajwa mtaani kwenu na majina haya manne. Ni kwa sababu wewe haujiamini. Ukipita simama, jiamini. Unajua hakuna mtu mwenye dhamana ya maisha yako. Ukiyakataa maisha yako hakuna mwingine. Ni wewe ndio una dhamana peke yako ya maisha yako. Ukifanya mchezo utaimba ni bebe na Yesu yuko mbinguni hana mbebeo. Ukijiamini, Mungu anataka wanaojiamini. Haleluya. Utaka tunibembeleze ni bebe Haji anataka kwanza wewe mwenyewe ujiamini. Ukishajiamini anakujaga anasema tunaenda pamoja. Haleluya. Kesho saa 3 kwenye semina mtumishi wa Mungu atafundisha pale. Wacha kujikataa. Nimeongea maneno haya nchi 8 mpaka sasa hivi. Wacha kufanya nini? Hakuna mtu anayekukataa. Wa kwanza kujikataa ni wewe. Wewe ndio umejiona hufai. Na kama unajiona hufai, Mungu kwa nini alikuacha? Si angekuondoa? Amekuona unafaa, ndio maana amekuacha. Kuishi ni haki yako. Wacha.
Anaongea ongea nini? Nasema hivi, kama kweli Mungu hayuko na hafanyi kwangu, kafanya hajafanya? Nauliza, kwangu kafanya hajafanya? Nauliza kwa wale wasionipenda, kwangu kafanya hajafanya? Walibeba kila kitu, wakasema tumemkomesha, tuone kama tainuka tena. Mimi nikasema sawa. Lakini Biblia inasema furahi ewe simba wa kike mawindoni. Nikainuka nikasimama kwenye zamu yangu. Alafu nikasema kama Yesu alivyomwambia Herode, mbweha, nimerudi tena kwenye zamu yangu, nimesimama kwenye nafasi yangu. Nikanyamaza nikaangalia. Kwa hiyo nakusihi sana, acha kujikataa. Yesu alikuja ili uwe huru. Ikiambiwa tunyosha mkono uje kwa Yesu, njoo. Mbona wanaume wengine hawakuhitaji na unaenda bila kuitwa? Lakini njoo kwa Yesu, njoo. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndio. Mimi ni Mbongo, utamdanganya mzungu, mimi ni Mtanzania. Tunajijua vizuri. Hujaitwa umeshaitika. Hawaja kuita ushaitika, utapita kwa mara kumi kumi wakuone. Lakini ukiambiwa njoo kwa Yesu, unasema lakini Bwana wangu aliniahidi leo tukutane. Sikiliza, Yesu ni Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme. Na wasichana mkichukia pole, kwa sababu kwanza mna jaramba kubwa. Sisi habari ya usichana tulishapita, tunadili na umama. Wewe ndo una kazi kubwa sana mpaka uvuke hiyo miaka ya usichana. Kwa hiyo Biblia inasema leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Na umekasirika hivi, nakwambia umekunja sura kama Kaini. Nasema na wewe, naongea na wewe. Mpe Yesu maisha yako ndipo uwe salama. Mwanaume gani atakupa hela mara akalipe tozo serikalini, alafu tena na wewe akupe tozo nyingine? Hakuna, hawakupi, hawakupi, narudia, hawakupi. Bwana Yesu, wangapi wako tayari kesho kuja hapa alafu tuendeleze libeleke hapa? Amina, asante ulionyosha mikono yako. Alafu nikwambie pale nilipona nilikosea, nilitengeneza kimya kimya, afu nikainuka nikasema sasa nakwenda kuinuka, nasimama kwenye zamu yangu. Nikasimama kwenye zamu yangu, nikasema Yesu karibu kwangu. Nikamaliza nikasema wanyamazishe. Halafu nikasema simba na nguruma, nikatembea nikiwa hodari. Yote walioyachukua kwangu Bwana amerudisha mara elfu. Mara elfu. Haleluya. Anafanya tena, anatenda tena, anahuisha tena. Huyu ndiye Mungu. Huyu ndiye nani? Ndiye Mungu. Asante sana. Geita hapa hakuna mtu mwenye sura mbovu. Wote watu wanakiangalia, yani African beauty. Watu wamependeza. Watu wako na sura, sio zile sura zile. Sura imegonga mkorogo mpaka imekataa. Hapa kuna watu wako safi, hawana madhara, hawana shida. Na tuambie tu serikali isitarajie kupata watu wenye kansa ya ngozi Geita, hawapo. Maana wako naturally kabisa. Haleluya. Haleluya. Mwaya usiogope, wakaacha kujiremba bure, mimi nimekwambia kama mimi. Simba lo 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 lo, Simba. Mwambieni yule mbweha, nimerudi kutoka jangwani, nimesimama tena kwenye zamu yangu. Wapeni habari wale umbwa. Yesu anasema, watu wakasema alituita maumbwa. Sio mimi, lakini Biblia inasema. Andiko na andiko. Mimi sitoki nje na Biblia. Andiko ukitaka tunathibitishiana. Imeandikwa, imeandikwa mpaka mwisho. Haleluya. Wacha niimbe alafu kesho nawaomba. Kesho tuwai hapa saa 8, saa 8. Saa 8 mimi, saa 8 nitakuwa nimeshapika ugali. Maana yangu nataka tuwahi tukamua ile kufanya ukisema achia nasema achia. Unasema kwa nguvu Alafu unamwanza yule nani anashikilia mume wako, unapiga achia kwa jina la Yesu. Ndio. Haleluya. Ndio. Sasa unakaa unasema eti mimi mume wangu kachukuliwa na mwachia Mungu wapi? Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Simama, ng'ang'ana mwenyewe. Ndio. Sema achia. Bado hujasema achia. Achia. Lazima achie mpaka tukimaliza hapa wataachia. Kwani Wameshikana nini? Sina mikono, wataachia. Nijelete mambo hapa.